Hisa ndio imebeba faida kubwa zaidi katika uwekezaji wa ndani wa masoko ya fedha. Lakini pia nahitaji upate kufahamu nini maana ya hisa. Hisa maana yake ni kwamba ni kuwa mmiliki wa kampuni, na maana yake ni kwamba ukiwa unawekeza ndani ya kampuni fulani, mfano NMB, CRDB, TCCC na nyingine zote, ina maana unakuwa ni mmoja wa wamiliki wa ile kampuni kutokana na kiwango ulichokiweka cha uwekezaji. Lakini pia hisa ina faida tofauti, na moja kati ya faida kubwa zaidi ndani ya hisa ni kukuza mtaji wako. Kwa mfano, unapokuwa umewekeza ndani ya hisa, kuna wakati hisa inapanda bei. Umenunua shilingi 100 sasa hivi, na baada ya miezi kadhaa mbele, miezi mitatu, minne mpaka sita, ile hisa ikauzwa shilingi 200. Na maana kila hisa yako uliyoinunua inakuwa imepanda 100%, mtaji wako umepanda 100%. Kwa mfano, kama ulikuwa umenunua hisa zenye gharama ya shilingi 300,000, ina maana baada ya miezi kadhaa hiyo au baada ya mwaka mmoja kupanda kwa asilimia hizo 100, ina maana utaweza kupata faida ya 600,000 katika eneo hilo la hisa. Lakini pia ndani ya hisa hiyo faida unayokuwa umeipata tunaita capital gain au ongezeko la mtaji. Na faida ya pili ambayo unaweza ukaipata katika eneo la hisa ni kupata gawio. Kampuni inapokuwa inafanya vizuri kwa mwaka huwa inatoa gawio, na lile gawio linakuwa inatolewa kwa wanahisa wote, na kwa kila hisa huwa inapigwa hesabu vizuri, kwa kila hisa huwa inapata kiwango fulani cha fedha. Kwa hiyo ina maana ile ni gawio la kila mshiriki wa ile kampuni anapata hilo gawio. Kwa hiyo hiyo ni faida ya pili, ukiachana na ile faida ya ongezeko la mtaji au kukua kwa mtaji wako. Faida ya tatu ni kwamba ukiwa ni mmiliki wa hisa, ina maana inakupa nafasi ya wewe unapohitaji mkopo katika taasisi za kibenki au za kifedha, ni rahisi kukukopesha kwa kutumia zile hisa zako kama dhamana ya ule mkopo ambao unaokopa. Ina maana faida yake ni kwamba hauweki dhamana nyumba au vitu vyako au gari lako, unaweka dhamana zile fedha zako kukusaidia kupata mkopo wa kuweza kukusaidia kufanya biashara yako au kitu chako kingine ambacho unataka kukifanya chenye maendeleo katika hatua zako. Kwa hiyo hisa pia inakusaidia kupata nafasi ya kufanya vitu vyako vingine, na maana yake ina maana inakupa uhuru wa muda. Unapochukua fedha yako na kuweka katika kampuni fulani, ina maana unapata nafasi au muda wa kufanya vile vitu vyako vingine huku fedha yako ikiwa inaendelea kuzaa. Lakini pia unapata pesa ukiwa ndani ya usingizi. Kwa hiyo ina maana unapowekeza pesa yako ndani ya hisa, ile pesa yako haisinzii kama wewe unavyokuwa umesinzia. Ile pesa yako inazidi kuzalishwa, kuzalishwa, kuzalishwa. Na unachopata pale wewe ni faida, na ile pesa yako haikuhitaji uwe na muda mwingi wa kuisimamia, bali wataalamu wa ndani ya kampuni, wafanyakazi wa ndani ya ile kampuni ndio watafanya ile kazi ya usimamizi wa kuhakikisha ile fedha.